Mungu kwa sababu ya umbali tumetoka na mahali tumefika, ni kwa ajili ya ibada ya watoto. Naamini watoto wote wako ndani. Sijui kama kuna wengine wako mahali. Amen. Mimi si mwalimu, lakini nataka nijaribu leo niwe mwalimu. Naweza fundisha nikiwa nimekaa. Na Mungu asifiwe sana. Nimekuja nikagundua kumbe mambo mengine yako ni kujifunza. Unaweza ukajifunza. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu hapa ni mafundi. Kuna fundi wa kichwa, kuna fundi wa makucha, kuna fundi wa viatu, kuna fundi wa mbao, kuna mfundi wa gari. Hawakuzaliwa wakiwa wanajua, walijifunza. Na Mungu asifiwe sana. Walifanya namna gani? Walijifunza. Ina maana hii dunia tunayoishi hii kuna kujifunza. Na unaweza ukajifunza hata ukiwa mzee. Unaweza ukasoma hata ukiwa mzee. Kuna vitu hauvijui, unaweza ukavijua ukiwa mzee. Sasa siongei habari ya kutengeneza gari ama mbao ama nywele. Nataka niongee kuhusu watoto wetu na wazazi. Na Mungu asifiwe sana. Kumbe kuna mambo, sijui kama kuna mtu hapa anakumbuka tu, mimi nilifundishwa na mzazi wangu hii na hii, na ukaishika mpaka wa leo unaitumia. Amen. Kuna hata mmoja. Amen. Sasa utapata ile wewe kutokutolea Mungu ni yako tu, umeanza kubuni. Lakini ulipokuwa mdogo ulifundishwa mpaka ulikuwa unapewa mahindi, ulikuwa unapewa machungwa na nini, peleka sadaka wapi? Kanisani. Ulikuwa unafundishwa na unaambiwa hata ukiwa mtu mzima bado utafanya namna gani? Utatoa. Nakumbuka mimi mama yangu alikuwa anatufundisha, ukiona mtu kilema ama kiwete usimchekelee. Na alikuwa ana insist sana mpaka anaweka uzito. Anaweka uzito, anasema ukicheka kilema hata wewe utakuwa kilema ama utazaa kilema. Sasa unaona hiyo kitu imesababisha kutakuwa na uoga sana. Na alikuwa anatufundisha mpaka anatuambia, na ukaona mtu yule ambaye ni umri ya baba yako ama mama yako, inafaa umuite mama, inafaa umuite baba. Na mtu kama huyu akapita akiwa hata amebeba mzigo na mko naye kwa njia mnaenda mahali pamoja, msaidie kubeba na umsindikize. Amen. Na alikuwa anafundisha mpaka anasema kuna mambo mimi ukaa tu ninaangalia tu kwa kulelewa kwangu, pasenti kubwa nilikaa na mama si baba. Na Mungu asifiwe sana. Mama alikuwa anatufundisha na anasema, na kitu ya mtu hata kama uko na njaa usiibe. Na Mungu asifiwe sana. Ile unasikia nikisema nilivuta sigara nilikuwa mwizi, hiyo sio ya mama. Hiyo ni yangu ya kujifunza. Lakini ya mama aliponifunza, nashukuru Mungu maana mpaka wa leo kuna wamama utembelea mama wa rika yake wanamuuliza, Dorika, ulilea aje watoto? Tulifikiria wakati wanaoa watatengana, lakini wameoa na wakapendana zaidi. Na by the way, ukienda kwa maboma zingine wakati watu wanaanza kuoa na kuoleka wanasambaratika. Sasa mpaka wa leo watu kuja wanauliza mama. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ile mafundisho mama alinifunza mimi bado inanisaidia mpaka wa leo. Nikaona hata mzee kama Kenya mpya nitampatia heshima yake, maana najua huyu ni mzee rika ya baba yangu. Amen. Amen. Lakini sasa akiwa amekaa hivi, si rika ya baba yangu, yeye ni mwanafunzi wangu. Unaanza kuona hiyo utofauti. Sasa hapa akibehave vibaya, sitaangalia umri wake, nitaangalia mimi ni mwalimu wake, nifanye namna gani? Nimlainishe. Na ninamfundisha. Naye atakuwa akisema Nilifundishwa na bishop wangu, nikitaka Mungu anipiganie, nipige magoti kwa madhabahu nikiita Mungu mara 7. Amen. Kufundisha. Amen. Sasa we usiende huko nje watu wakuone kama huna nguo, na hiyo ni tabia mbaya. Katoto kanaanza kukua kanajua ukienda nje kama huna nguo ni tabia mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Mfano mimi hupeana kwa watoto wangu kwa sababu mimi ninakaa nao, siwezi nikapeana mfano kwa huyu mtoto na simjui. Unajua mtu anaweza akajiuliza Bishop huongea watoto wake kila siku kila siku, kwa sababu siko nao. Kwa mfano nifundishe huyu mtoto anasemanga mimi ninaitwa nani? Amba. Sasa unaona hiyo ni taa. Haya, na kuna mwingine pale nimeongea na Betty juzi, katoto kakakasana kakasema kanataka kuongea na hiyo simu. Sasa mimi kuchukua hiyo simu, kanasema tuko Amba. Ile siku kuwa hapa. Kanasema tuko Amba. Kako wapi? Leo hajakuja. Kakasema tuko Amba. Kanajuanga Amba ni wapi? Kwa kanisa. Sasa unaona huyu mtu anaanza kujifunza. Hiyo sasa ni majina mawili nimepata, Amba. Sababu ya hii wimbo Amba. Na Nakuru nilipewa jina Pastor Kutoa. Sababu nilikuwa ni kila mara nikisimama ninasema ukikuja hapa na uchawi tutaitoa. Sasa ndio watofautisha wakasema Pastor Kutoa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hapo watoto wameleta Amba. But watu wa Kayole wengine wakasema Two Brothers. Kanisa ya Two Brothers. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kumbe diko ni kuna maneno unaweza ukafundisha watoto. Na ndio hapo mimi husema, mama ukikaa na watoto angalia ni kitu gani unafundisha. Baba ukikaa na watoto, hata kama mlikuwa na kisirani yako wewe na Omondi, wache muingie kwa bedroom huko ndio mlete kisirani yenu mfurugane huko. Msifurugane mbele ya watoto wakiona. Na Mungu asifiwe sana. Nilikuwa na kijana mmoja, kijana mdogo, nimeona akisoma, akamalisha shule nikiona, akaenda Polytechnic Eldoret nikiona, alafu akaoa. Baada ya kuoa akakaa na mke wake mwaka mmoja, alafu akamsilapu kofi. Kofi pap, akaenda. Alipoenda nilipokutana naye nikamuuliza, kijana, msichana yangu ako wapi, alienda wapi? Akasema, in fact aliongea kwa Kiluhya. Wanawake wa siku hizi ni wajinga. Watu ukimchuna tu anakwenda. Sasa nikataka kumsikiliza anamaanisha nini. Akasema, mimi nilikuwa ninaona ndugu ya baba yangu, sasa si baba yake, ndugu ya nani? Ya baba yake. Anapiga mama mpaka anabeba vitu anamtupia pale kwa mlango nje, ati na haendi, analala mpaka kesho asubuhi ndiye amchukua amrudisha wapi? So alitarajia yule amechapa kofi ya BF kama unaona kuna kitu amejifunza. Sasa hapo nani mbaya? Aliyemfunza. Sasa hata kumbe hakukuwa na kosa. Yeye anafanya tu kwa sababu aliona ni kawaida huwa inafanywa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mpaka mzazi uangalie. Na mzazi ukianza kuvaa kanguo kafupi, katoto katavaa. Kianza kutembea mgongo wazi, tumbo kati, mtoto ndio vile atabehave hivyo. Sasa wakati mwingine utaanza kusema mtoto wangu ameharibika. Amen. Mtoto wangu amefanya namna gani? Ameharibika. Na utataka kumnyorosa hata nyoroka, kwa sababu Wajaluo wanasemanga samaki umpinde kama angali mbichi. Akiwa amekaa huko ukipinda atavunjika. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kama wazazi wale wamekuwa na bahati mbaya leo wakawacha watoto nyumbani, si kwa upendo tu wa Mungu tuinue mkono juu sema mimi nilisahau wangu nyumbani. Kitau wako pale. Huyu wewe huyu naona hajanielewa.
Huyu hajanielewa. Kitau na nani mwingine? Ni Kitau tu. Amen. Wameenda kwa kanisa ama wako kwa nyumba tu? Oh, kuna mama mwingine pale tena. Inua mkono juu vizuri nikuone. Alienda? Oh, hayuko karibu. Ya, kama umemwacha na hayuko karibu, najua hiyo inaeleweka na inakubalika. Na Mungu asifiwe sana. Wakati unawacha mtoto ukienda kwa kanisa, uelewe kuna vikundi unamweka ndani. Atakaa pale kwa TV amalize kuona vipindi ya TV, atatoka pale kuota jua, ataona vile watoto wengine wanacheza pale, ataenda ajiunge nao aanze kucheza. Na watoto wa siku hizi ni werevu sana, anajua mama na baba kwa kanisa wakiingia wanaingianga hii masaa na wanatokanga hii masaa. Sasa atacheza atacheza na kanarudi kanakaa kwa mlango pale. Wewe na akili yako timamu nasema mtoto wangu anakaanga wapi? Kwa mlango tu. Kumbe amekusoma akili mpaka amekuweka hapa. Na Mungu asifiwe sana. Amesoma akili yako mpaka ameweka wapi? Hapa. Sasa tatizo utapata si ya watoto, tatizo ni ya nani? Ya wazazi. Na sana sana wazazi wale tunaangalia ni wagani? Wa mama. Maana Bible inasema mtoto mjinga ni wa nani? Watoto mchunge msiwe wajinga. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Methali. Methali 3 mstari wa kwanza. Methali 3 mstari wa kwanza.
Methali 3 mstari wake wa kwanza.
Inasemaje?
The book of Proverbs chapter 3 verse 1.
Yes.
Mwanangu, usisahau sheria yangu. Bali moyo wako uzishike amri zangu.
Yeah. Amen. Huyo ni mzazi amekaa na nani? Na mtoto. Huyo ni mzazi amekaa na nani? Na mtoto. Sasa anasema mwanangu, usiisahau sheria yangu. Sio ya nani? Ya Mungu. Amen. Hapo hebu rudia. Nataka mtu aelewe vizuri, kila boma ina sheria yao. Amen.
Amen.
Hapo ukianza kutafuta utapata kuna mtu amwambia mtoto usiende kwa fulani na usiende kukula kwa fulani. Hiyo ndio sheria ya nani? Na masaa fulani huwa umerudi wapi? Hapa. Hiyo ndio sheria ya hiyo boma. Sasa maandiko yanasema huyu ni mzazi amekaa na mtoto anamwambia mwanangu, usiisahau sheria yangu. Na ukienda upate lile boma halina sheria, kuna hatari. Kuna hatari. Unapata mama na mtoto wanavaa nguo moja. Hakuna boundary. Baba na mtoto kiato moja. Si tumetoshana? Baba ametoka na hii, mtoto atatoka na ile ingine. Sasa mtoto akiwa anapitia atavaa zile mzuri mzuri akienda. Na baba ako sawa tu, Mungu amenibariki nimekuwa na mtoto tunatoshana. Manguo wanashare tu. Amen. Kuna hatari. Lazima kuwe na sheria. Hata kwa nyumba lazima kupatikana hii ni kiti ya baba na hii ni ya watoto na hii ni ya mama. Hata kikombe. Umetenga kikombe ya Willis. Ama ile kina Fei anatumia ndio Willis anatumia. Na kala tofauti ama na ukubwa. Yes. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Ndiko tunaanza kufikiria. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unajua huyu mama, huyu mzazi amekaa na watoto wake anawaambia, watoto wangu msikilishe sheria yangu. Na mafundisho yangu yote era nawafundisha tena muyashike. Kama huna habari siku ya leo, kijana hebu kuja. Wewe tu. Siku ya leo kuna mzazi ameenda kwa mganga na mtoto. Amen. Ameenda kwa mganga na mtoto, na ni mtoto umri hii. Na anamwambia, hii uchawi unapewa, hii dawa, usiambie hata mtu yoyote. Usiambie hata nani. Sasa na mtoto anaishika vizuri kabisa na hata ambia mtu yoyote kwa sababu ameambiwa namna gani? Ameambiwa. Ameambiwa. Si kuna watu wako na manyoka kwa nyumba. Mtoto anatembeanga anasema kwetu kuna nyoka. Kwa nini hawasemangi?
Sheria. Sheria wamepewa hiyo sheria. Wameambiwa usiambie mtu hata mmoja. Amen. Mama ako wapi na baba?
Daddy ameenda kazi na mama ako church.
Mama ndio mgani? Muite. Tumuite. Unamuita nani?
Mama.
Mama. Sasa ita mama jina, ita jina yake.
Mary Goretti.
Ako wapi huyu Mary Goretti huyu? Alikwambiaje uibenge vitu ya watu? Alisema nini? Niambie alikwambia nini na nini? Alikwambia utusi watu?
Ah ah.
Alisemaje?
Nikuwe mtoto mzuri.
Good. Mama, umesikia mtoto wako amesemaje? Ulisema kuwa mtoto mzuri. Kaa tu chini mama. Na Mungu asifiwe sana. Amemfundisha. Na una habari, kuna wamama anaambia umeona wamaanika manguo. Fanya tu timing, mtu mmoja akitoka alafu uende uchukue bags moja moja. Hakuna. Hiyo kama hakuna. Wanamfundisha ama wamfundishi? Amen. Sasa mtoto wako atakuwa vile ulimfundisha. Na haswa sana sioni kama baba Osa anaweza kukaa na huyu mtoto amwambie enda fanya timing bags. Osa anaweza fanya. Hiyo ni nani anafanya? Aenda kaa chini. Alafu naye mtoto atafanya timing ni kama anacheza, na unajua watu hawatakuwa na shughuli na mtoto. Kanatoa moja, kanatoa. Alafu tena kanakuja kanasema, mama nilikuwa nimetoa tatu. Mama Faith ametokea huko ni kama amenichungulia, anataka kujua nafanya nini. Nimemwachanisha hapo hata hajaelewa. Amen. Tatizo si mtoto. Tatizo ni nani? Mama. Tuwafundishe watoto sheria. Sasa utapata hata mtoto, kuna mtoto hata mkigongana na yeye kana kuangalia ni kama kanataka kukupiga, na kuna kengine unasikia kanasema sorry. Sorry. Nimekuwa hapa jana nikiwa ninaenda, nimesimama na mtoto anacheza mchezo yake huko. Akarusha mawe ikakuja ikaanguka mahali niko papo. Sasa nilipoangalia tu ile mtoto alibakia naye alisema tu sorry, sorry, sorry. Amefundishwa. Amen. Amefanyaje? Amefundishwa. Na wakati mwingine mimi hutembea na hii barabara na gari, hata upige honi, mtoto anakuangalia na anaendelea mpaka wewe ufike mahali mtoto ako, uwepe uende kando. Amen. In case uongee tu kale katoto na ni rika ya huyo, katakwambia njia ni kubwa tu, njia ni kubwa tu. Tatizo si mtoto. Tatizo ni baba anatembea na mtoto ama mama. Kuja. Sijui ni interview nani hapa nisaidie. Lami ndio hii. Lami ndio hii. Sita interview mtu. Mtoto anatakana atembelee kando huku, wewe utembelee huku hivi. Tuko pamoja? Na Mungu asifiwe sana. Unamfundisha. Lakini sasa unapata mama ama baba ameweka mtoto kwa lami katikati, tena watatu wameshikana, twende. Na yeye wanaenda huko. Kuna kitu huyu mtoto anajifunza. Kwa bahati mbaya upige honi, baba anaambia watoto twende tu, shapite juu. Pite juu. Wewe unajua kupita juu ama ulisikia tu mtu akisema kupita juu? Akipita juu anapita juu yako na wewe ni marehemu. Wacha yule ako kwa gari, aambie yule mwenye ako nyuma wacha apite juu kwa sababu anajua ni gari ndogo zinatoshana hazitaweza. Lakini yule mwenye na gari anasema apite juu, wacha lori, labda ulikuwa tu kwa gari ukasikia. Wacha lori itokee huko, mimi ndio lori na hii ndio matatu. Hautasikia huyu driver akisema apite juu. Ataenda kando. Amen. Sasa wewe mpaka unafundisha watoto wako, asante, kaa chini. Unafundisha watoto wako na waambia apite juu. Barabara ni kubwa. Na Mungu asifiwe sana. Barabara ni kubwa.
Sasa na ingekuwa roli ungefanyaje? Sina driving license ya roli. Ingekuwa ni roli basi ningekuwa na driving ya roli. Amen. Wafundishe watoto. Mstari wa pili. Unasemaje?
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima.
Sasa unasikia?
Na amani.
Kwa sababu unamfundisha huyu mtoto, hiyo ni sheria yako ya nyumba unaweza kuwa nayo, uanze kufundisha mtoto kaa hivi na ukae hivi na ukae hivi na ukae hivi, na usisahau kumwambia sababu. Na ukikaa hivyo na hivyo zitakuongezea wingi wa maisha yako ama ya siku zako, na tena utakaa na nini? Na amani.
Uzima Na amani.
Amani. Utajua mtoto anaweza kukosa amani kwa sababu ya vile alilelewa. Sasa kada nimeonyesha mama amekashuku ni kama kanatoa peksi. Amen. Mama nilisema ni mama mgani anakashuku? Mama Faith. Amekashuku ni kama kametoa nini? Peksi. Alafu baada ya jioni Mama Shae anakuja anaanza kusema na peksi zangu zimepotea. Mama Faith anafika hapa anasema niliona katoto fulani kakitembea. Sasa unajua kile kitafanyika, wataanza kumonitor hako katoto. Kila mahali penye kanaenda wanaanza kukamonitor. Hata kakiwa tu na shughuli kanaenda kwa balcony, we toka hapo. Sasa kila mtu atakuwa na shauti kwa sababu ya huyo mtoto, hatakuwa na amani. Amen. Na nakumbuka siku moja Keva akitoa ushuhuda akisema yeye Mungu alimbadilisha. Kitambo angelienda nyumbani, watu walikuwa wanasema chungeni Keva amepita wapi? Na Mungu asifiwe sana. Chungeni Kevo. Sasa utapata hata yule mwingine mwenye ako huko akipigiwa simu chunga Kevo, akiona Kevo atasema we hakuna njia hapa, rudi huko. Na akifika huku anaambiwa we Kevo, ukianza kutembea tembea hapa tunajua. Kevo ako na amani. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hata kama hajaiba, yeye ako kwa shughuli zake, lakini watu wakimuona wanakuwa alert. Kuongojea anaweza chukua, ana amani. Oh, kuna watu wanakosanga amani hata usiku. Wanakosa kulala kwa sababu ya mambo yanawasumbua. Sasa fundisha watoto, waambie mkikaa vizuri na msome kwa bidii, basi mtakuwa na maisha mazuri. Na ukiona kitu ya mtu usiibe, ukiona hata shilingi imeanguka, okota, uliza hii ni ya nani. Basi katoto katakuwa na amani siku zake zote. Amen. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani. Unaweza kuwa hata na pesa milioni 1, lakini kama hauna amani ni bure. Amen. Kama hauna amani ni bure, utakonda tu. Watu wanashindwa, huyu mtu anakonda nini? Naomba amalizie huo mstari wa pili. Umemaliza?
Imeisha.
Imeisha.
Mstari wake wa tatu.
Mstari wake wa tatu.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Rehema na kweli. Rehema ndio? Amen. Ati zitafanyaje?
Rehema na kweli zifarakane nawe.
Kwa lugha nyingine zifatane na ziandamane na wewe. Yaani hata mtu akikukosea unasema yeye ndiye amekosa, unasema sorry. Amen. Nani ameshawahi tembea town wakati watu wanagongana? Kuna mtu kigonga mtu namwambia oi pole. Sorry, sorry. Na unaenda hata umjui namwambia tu sorry na umeenda. Na Mungu asifiwe sana. Naye sasa kuna mwingine naye wakati amegongwa yule amemwambia sorry, yeye atosheki, yeye anaenda analipiza kisasi kwa mtu mwingine huko. Ndiye atosheke tu. Aende tu mpaka agonge mtu mwingine pap. Ndiye apita awe salama sasa. Sababu hajafundishwa. Hakusikia hata ile sorry. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna mtu mwingine naye akiambiwa sorry atatoa matusi. Unatembea ni kama uko kwako, hata kwako ukitembea hivyo utavunja vikombe. Mtu amekuambia sorry.
By the way, unajua kuna watu wakitembea wananga direction. Nafikiri ni ile nini ya wind what? Yeah? Hawakuimbiwa na Mungu, sijui ama ni kufundishwa, hawakufundishwa. Yaani akiwa amelenga huko haoni hata kama watu wanakuja, ni watu wamuondokee kwa njia hajui kuepa. Amen. Na amegonga mtu hata ama mtu amemgonga na yeye ndiye ana makosa, mtu akimwambia sorry, ile yenye atatamka utashangaa. Yeye hana sorry kwa moyo wake. Na sorry hutuliza mambo mengi sana. Rehema, chimbabasi. Amen. Kuna mtu akianza hata matusi unaweza ukashangaa. Mpaka mrehemu tumsamehe, chimbabasi, ndiye anakasana. Sasa akiona watu wanakuja ndiye anaongeza kushauti. Amen. Sababu hajafundishwa. Tunaambiwa sasa na wafunge shingoni mwao. Na zisomeke wasi. Na, amen. Nafikiria kule unakaa kwa ploti, ingekuwa ushago labda ungeishika, lakini tutumie tu ya ploti ile unakaa. Kwa ploti mahali unakaa, kuna watu wanajua watoto wako ni wazuri ama ni wabaya. Amen. Si kila mtu anajua vile wanawekanga watoto wake. Sasa kama wanaweka watoto wako vizuri, basi endelea kuwafundisha wawe wazuri. Na kama unajua wanasemanga watoto wa huyu mama wana tabia mbaya, sasa enda anza kuwabadilisha leo hii. Amen. Jana nilifika saa town saa 9 ya usiku. Saa 9 na nusu hivi. Na nilikuwa nimeongea na mzee mmoja usiku. Kaniambia uko kwa njia, nikamwambia niko kwa njia. Akasema sasa wewe ukifika nipigie simu nikupeleke kwa nyumba. Yule mzee alipona sukari. Anakaa hapa, ni jirani ya Evans hapa. So nilimpigia simu akakuja, akanichukua town, akanipeleka kwa nyumba. Aliponipeleka kwa nyumba, akiwa anaingia kwangu kulikuwa na wamama wawili wametokea chini. Mimi hata siwajui. Sasa alipogeuza gari akifika kwa lami akapata wamesimama, akauliza mnaenda wapi? Wakamwambia tunaenda bypass. Wache ni wabebe. Wakasema tumekuwa tunafikiria ni bishop ametoka mkesha anaenda kupumzika. Ndio mzee akamwambia hapana, mimi ni mshirika wake, nimemleta, ametoka safari. Oh. Sasa wakaanza kumwambia, oh, huyo bishop mzuri sana. Ameniambia jana hapo, huyo bishop mzuri sana, ana maneno, anatembea pole pole. Akasema, oh, kumbe huko ninakaa watu wanasema mimi ni mtu mzuri. Siwajui, hata ukaniuliza, hata huyo mzee wako juana. Basi walipofika bypass wakitaka kumlipa akawaambia hapana, nimetoka kwa bishop na mmesema bishop ni mtu mzuri, siwezi walipisha. Amen. Sasa kwako watu husema namna gani na watoto wako? Unajua kuna maombi watu wako kwa kanisa leo hii wanaomba, wanasema tukipata dikoni ama kwa hii ploti tutapumzika. Amen. Amen. Kuna watu wako kwa kanisa anatoa sadaka kwa sababu ya dikoni ama, kwa hiyo kisa na maana na mkasa, wanapiganga makelele wakianza na mama yeye, watoto nao yeye. Wameshindwa tu kusema ama kwa sababu naishi hapo kwa sababu ya nini? Pesa yako. Na Mungu asifiwe sana. Kupatikane na mtu sasa kama mimi niwafundishe. Sababu sasa dikoni atafundisha watoto wake na mama wakiwa wamekaa. Na kama ni dikoni mwenyewe anapiga kelele na bibi yake, wapata aliye juu kama mimi sasa niwafundishe. Amen. Na kama ni mimi ninapiga kelele, bado kuna aliye juu atanifundisha. Na Mungu asifiwe sana. Na ukishafundishwa yashike shingoni mwako na uitembee nayo sawa sawa. Napenda sana hiyo message, naipenda sana. Kumbe hata ndio mtoto apite mtihani lazima awe na hiyo message. Vaa tu vile unavaanga. Kuna mzee mmoja alinifurahisha sana, secretary wa kanisa. Salamu ya secretary. Tumekuwa na yeye but ameitwa na bosi wake. Inaeleweka. Na Mungu asifiwe sana. Julius mimi ninamjua akiwa hata hapa Nairobi, uvaa kinyasa na t-shirt na macho ine. Nani amemuona? Hata kwa maombi hapa anaingianga na yes. Na Mungu asifiwe sana. Tulipoenda Mombasa tena alikuwa bado na kinyasa na macho ine yake.
Sasa hajanunua kwa sababu anaenda wapi? Mombasa. Na Mungu asifiwe sana. Hata mimi navaanga kinyasa. Ni vile sijawahi vaa nikakuja na niko nayo fundika sahau kama tatu. Ni vile sijawahi kuja naye hapa. Mkaniona. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. Sasa kutii na uaminifu viandamane na nani? Na wewe. Kila siku nisema nimeacha kukunywa pombe, usiende mahali pale watu hawakujui na unaanza kukunywa. Watoto, baba na mama wamesema msiweke hii kipindi kwa sababu hawako, mnaweka. Ile muujiza inafanyikanga watoto, niwaambie, stima inapoteanga wakati umeweka hiyo kipindi. Hiyo channel umeweka tu, stima inapotea. Stima itaongoja baba akikuja, wamekaa, inarudi. Na ikirudi inaleta ile kama ni ile ilikuanga ile tunaweka ndio CD. Stima ikipotea utatoa kwa hiyo nini? Uwezi. Ndio unasikia maneno kweli. Stima inapotea inabakia ndani. Baba anafika ndio stima inakuja, inaanza olo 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 olo. Sikuna miziki ingine ugonga hivyo. Unasikianga tu olo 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 olo. Ya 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 ya. Wakati mwingine umefundisha baba. Nimekuwa kwa kinyozi jana, nilicheka nikasema ni Mungu ametaka nijue. Mzee mmoja, ni mzee wa heshima yake tu, akapigiwa simu na mke wake. Uko wapi? Mzee akasema niko kwa kinyozi. Mama hakuamini. Sasa mzee kwa kujitetea akasema ama nataka kuongea na fulani, mtoto wake. Akasema nani ndio huyu uongee na yeye? Sasa kumbe mtu wa kinyozi anamjua. Mtu wa kinyozi akasema ni ushahidi unapeana. Sasa mwisho ikabidi apeana kopi, akasema mimi ulewa. Na kwa watoto wangu ana point katoto kamoja kadogo. Anasema huyu ndio anaweza fanya na yeye siri. Na huyu anaweza niusa. Sasa mama amefikirianga niko kwa kilabu na kunywa pombe. Akasema hata siku moja nilikuwa kwa kilabu ninakunywa pombe. Akasema juzi tu ninakunywa pombe nimejificha, nakunywa pombe nimejificha. Huyu kijana wangu akaniomba simu akasema hebu niangalie sijui nini ya shule. Kumbe kijana ananiseti. Kijana akapigia mama yake simu akasema niko mahali fulani, tuko mahali fulani na dadia anakunywa. Ati niliona gari yangu ya Prado imefika wapi? Nani leo amekuja na gari yangu? Mama amefika anasema mse twende, urefu hautalewa, twende. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sasa mwenyewe akaanza kuexplain mtoto fulani anaweza aweka siri na mtoto fulani ataniseti. Na Mungu asifiwe sana. Na unajua anaongea na watoto wenyewe wako wapi? Hapo. Kama mama amesema Pastor Waweru usikunywe pombe, usikunywe. Hapo ndio mimi husema msemo mmoja akaenda kwa hoteli. Akakula nyama choma, akakunywa soda ya Coca-Cola, kachumbari wakaleta pale, siku hizi wanatengenezanga mzuri ya avocado. Kataramusha yote. Kwenda nyumbani na cabbage, tumbo inamuuma, ameshiba. Siku ya kwanza akafaulu. Siku ya pili tena akakula hivyo tena akaenda tumbo inamuuma. Mama akasema, ai, juzi ulikuwa unaumwa na tumbo. Tena leo jikase tu kula, hata wagonjwa wanakulanga. Afadhali tumbo iumenge kama ume. Sasa kwa ile upendo ya wamama ya hapa kwa mdomo, sio ya roho ya ndani, akagusa chakula kidogo. Kugusa chakula kidogo, kumbe mama alikuwa ameombea hiyo chakula na amesema na Mungu hii chakula iondoe ile ugonjwa iko kwa tumbo ya nani? Aka mesa ya kwanza, aka mesa ya pili, akitaka kwenda kukimbia iwachilie kwa choo huko, alianza kuachilia wapi? Hapo manyama, manyama tu. Manyama tu. Mama anauliza, na nyama tulikula kitambo, kumbe tumbo yako ina shida. Digestion haifanyi sawa. Hii nyama imekaa kwa tumbo. Unajua sasa huyo mama anatumia hekima tu, hataki watoto wajue. Amen. Anatumia nini? Tumbo yako ina shida mpaka digestion haifanyi kazi. Ndio kumbe ndio kwa sababu haukuli. Basi wakatengeneza nyumba ikang'ara. Kaambia watoto enda mlale. Kauliza mzee, sasa hiyo ni upumbavu gani uko nayo? Si ni nyama choma umekula, kumbe umeanza kukula manyama. Naye mama mzee kutiku huko ndani mwake akasema sorry mama.
Sitarudi. But maombi ya mama imefanya namna gani? Imejibiwa. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Malizia huo mstari.
Mstari wake wa 3. Utii na uaminifu.
Utii na uaminifu Visitengane nawe, viwe na wewe hapa kwa pale.
visitengane nawe. Vifunge shingoni mwako.
Vifunge shingoni mwako.
Viandike moyoni mwako.
Viandikwe moyoni mwako. Umefunga kwa shingo, tena umeandika wapi? Na visiwachana na wewe. Amen. Kuna siku hata moja umesahau kuvaa viatu. Si hata ukienda ukitoka tu nje hivi, si unajikuta tu unasema nivae viatu ama ninavaa viatu gani? Kama kuna mtu ameshawahi sahau kuvaa viatu aseme. Socks ni sawa. Hata kuvaa viatu ile kala tofauti tofauti ni sawa. Amen. Amen, tunashangaa na hiyo. Watu vaa viatu tofauti ama upside down ya nguo, hiyo hufanyika. Lakini yule mtu amesahau tu kuvaa viatu, akatembea mpaka akaingia kwa gari ndiye akasema, woi, nilisahau leo kuvaa nini? Kuna hata mmoja. Lakini saa unaweza ukasahau, simu unaweza ukasahau, kufunga kitambaa unaweza ukasahau. Amen. Hata nguo unaweza ukasahau uvae urudie. Ama ile ulikuwa umelala hata nayo unaweza ukasahau tena uchomoke nayo. Kifika huko ndio naambia wamama, unajua nilisikia nduru, ni kama mtu anapiga nduru. Sasa vile nilitoka tu na hiyo nduru, ndio vile niliona nisichelewa, afadhali nifike tu hata kama niko mchafu. Unafunika hivyo wanaema. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio tunaambiwa hii mambo unafundishwa uyafunge shingoni mwako na uyafunge wapi? Kwa moyo. Iwe inatembea tu. Inatembea tu kama kale ka mtoto, mama yule amewacha mtoto na ananyonyesha. Unajua huyo mama, mtoto akianza kulia mama anasikianga tu maziwa imeanza kumwagika. Na anajua saa hii mtoto, na akapiga hata simu, yule wa kureceive simu atasikia tu nya nya. Saini iko. Na hata kuwa hata na amani. Amen. Yafunge shingoni mwako. Mtoto anaweza akasaulika. Nisikia hawa mama anatengeneza mtoto, anatengeneza beki ya mtoto vizuri. Anabeba beki ya mtoto, anaenda na anafika kwa laini ndiye anakumbuka na mtoto ako wapi. Woi, nilimwacha kwa kitanda hapo. Lakini hajasahau nini? Viatu. Aha.
Mstari wake wa 4.
Mstari wa 4.
Hivyo utakubalika na kusifika.
Hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu Na mbele ya wanadamu.
mbele ya Mungu, na mbele ya wanadamu.
Ndio ukubalike mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, utii na uaminifu iwe ndani mwako. Hivyo utakubalika na kusifiwa mbele ya nani? Ya Mungu. Amen. Ninawaelewa. Amtoangi tithe kwa sababu majukumu yamekuwa mengi. Lakini mbele ya Mungu kuna kutii na uaminifu. Mimi ni mwanadamu, nimewaelewa. Na Mungu kuna kutii na uaminifu. Amen. Sasa napenda hebu soma hiyo Kiswahili nyingine hiyo, huo mstari wa 4. Ile ingine mstari wa 4 inasemaje?
Mstari wake wa 4.
Yes.
Ndivyo utakavyopata kibali.
Ndivyo utakavyopata kibali Na akili nzuri.
na akili nzuri.
Ai! Amen.
Amen.
Ndio watoto wetu wawe na akili nzuri na wapate kibali mbele za Mungu na mbele za nani?
Za wanadamu.
Lazima baba na mama ukae nawe unawafunza. Na ukisha wafunza waishike na ikae shingoni mwao na kwa roho yao. Sasa ukijua hii hata hutauliza mtoto wewe una akili nzuri kweli. Utaelewa tu tatizo ni wewe hujafanya namna gani. Hujamfundisha apate kibali na awe na akili nzuri. Napenda sana hiyo. Akili meaning kuna akili mbaya na nzuri. Obwongo buwono bulai. Oli siyingwa, oli kukoyani.
Sababu haujafundishwa. Haujafundishwa. Sasa akili yako haiwezi kuwa sawa. Obwongo bubwe sibunyala kuba bulayi tawe. Ubere siyingwe siko yanu. Akili yako haiwezi kuwa sawa. Wewe ni mjinga tena umekoyana. Tatizo si wewe, tatizo haukufundishwa. Na sasa kama unaelewa tatizo ni hiyo, mimi kwa sababu mimi ni mjinga, mimi ninakoyananga kwa sababu sikufundishwa. Sasa si wewe ufundishe watoto wako. Amen. Wewe ufundisha nani? Watoto wako. Unajua kuna kuanga na akili mbaya kwa wazazi wakati mwingine, wakati ana pressure anasema, nyinyi mna viatu, si tulienda kwa shule bila viatu. Ilipitwa na wakati. Ilipitwa na nini? Na wakati. Ile ya kutokwenda kwa shule na viatu ilikuwa hiyo hiyo yenyu. Na wale ni wewe, na watoto wako ni watoto wako. Amen. Amen. Isikushangaze. Mimi ndio mtoto wa kwanza kuvaa kiatu kwetu. Mimi si wa kwanza. Wa kwanza hakununuliwa, wa pili hakununuliwa, mpaka ine yote. Na mimi nilinunuliwa kwa sababu ninaenda kung'olewa meno. Siwezi enda town mguu bure kama kuku. Kanunuliwa viatu vingine Sandaka. 1984 nilikuwa natembea hivi. Na nilikuwa ni mikono tu nilijikuta inaenda hivi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sitanunulia watoto wangu viatu mpaka ninunulie wao wa katikati. Hiyo ilipitwa na wakati. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Baba alikuwa na uwezo, lakini madhabahu ikiwa imefunga mtu ni mbaya. Kwani wakati wa kwenda kung'olea meno ndio pesa ipatikana kununua viatu? Ni kufunika aibu. Hiyo ilikuwa ni kufunika aibu. Mahali mtoto anakuja ni mahali watu wako, asionekana anatembea mguu. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Naomba rudio huo mstari wa 4.
Mstari wake wa 4 Ndivyo utakavyopata kibali.
inasemaje? ndivyo Ndivyo utakavyopata kibali Na akili nzuri.
na akili nzuri. Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Na mbele za mwanadamu.
Na mbele za mwanadamu. Mtoto wako ndiye apate akili nzuri, lazima uwe umemfundisha. Na umemfundisha kutii na uaminifu. Amen.
Amen.
Atii na awe mwaminifu. Unajua kuna mtoto anaweza kuja kutembea kwako mpaka tu utasema nani sasa wewe unaita watoto wako, chungeni fulani na fulani, si mnajua tu hata remote ataenda nayo, hata nini ataenda. Sasa wale watoto wanakuwa tu maaskari. Tena wanamwambia mama amesema twende tuchezee nje kwa nyumba tutachafua. Amen. Tatizo si nani? Mtoto, tatizo ni wazazi. Ehe. Sasa ndio mtu kumbe apate kibali lazima awe amefundishwa kitu. Kibali kiko tu. Na unapata kibali mbele ya Mungu na mbele ya nani?
Mwanadamu.
Ya wanadamu. Na unakuwa tena na akili
Mstari wake wa 5.
Wa 5.
Mtumaini Mwenyezi Mungu
na mtumainie Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote,
kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako,
wala usitegemee akili zako Mwenyewe.
mwenyewe.
Wacha kutegemea akili ya, utasumbua kichwa, itauma bure. Mtumainie Mungu tu kwa sababu ya watoto kwenda shule. Mtumainie Mungu kwa sababu ya school fees kupatikana. Wacha kutegemea akili yako. Utapangaisha usiku kuja ujalala. Unajua wale watu hawalalangi usiku sababu ya mastress, wanategemea akili ya hiyo nafasi. Unakosa kulala, anza kuzungumza na Mungu ukiambia Mungu ni wewe, ni wewe pekee. Ni wewe, ni wewe pekee. Ni wewe, ni wewe pekee unastahili cheo hicho. Wazazi wangu hawawezi, mheshimiwa hawezi. Ni wewe, ni wewe pekee unastahili cheo hicho. Jehova uliye mbinguni, fungua njia pasipo na njia. Angalia hao watoto inatakana waende shule. Angalia hii nyumba wamesema watanifungia. Ni wewe pekee, fungua njia pasipo na njia. Amen.
Utarudi chini na unalala. Mary, kuja hapa. Tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Tembea na Yesu.
Yesu, tembea na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Tembea na Yesu.
Amen. Chele nilikwambia Mary anafanya tu mchezo. Mary jana amenitangulia hapa. Unajua ukiwa unahurumia watu watakufurutia tu chini. Mary jana amenitangulia hapa. Mary mwenye nakutananga na yeye kwa njia. Kwa sababu waliitisha kipindi ya huku kuwa, lakini sasa umeingia, nikupatie tu dakika 2 utoe ushuhuda. Sio mnalala saa hii sasa usingizi ya kutosha. Ambia watu huku unalala lakini unalala. Na wako smart, si ndio? Chapa yeye picha. Natamani wa mama wote wao wanakaa hivi tu siku zote. Hiyo ni maombi mbaya? Maombi mzuri. Kama ni mimi wewe mama ningesema amen na ninaipokea. Wale wengine si wa mama, ni wasichana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu mchana wa leo. Mimi kwa kusema kweli sikuanga nalala. Nilikuwa naangalianga tu mpaka inafika asubuhi. Ikifika 5 hivi ndio ka usingizi kanakuja. Na nikafika mahali nikaona ai, hii sitaweza. Sasa nilikuwa naendanga nanunua Piriton. Nachukua hiyo Piriton na meza ndio at least nilale. So nilikuja hapa nikaambia Bishop akanipatia dose. Siku hizi ninalala niko sawa.
Amen. Saya nalala ako. Alikuwa anakosa nini? Na hawezi zungumza na Mungu. Amen. Mary unaitwa na sister yako. Anataka kuambia na hujatoa sadaka. Amen. Sasa sikia hiyo. Ile mtu huwa halali usiku, ukienda kwa daktari atakwambia haulali na hakuna shughuli unafanya, watasema wewe ni mwenda wazimu. Sasa leo hii daktari akaingia hapa, wenda wazimu ni wangapi? Unajua kuna watu hapa walali usiku kwa sababu ya stress. Waachana hata yule mwenye halali ako kwa online. Huyu ana kitu anafanya. Na kuna yule ako kwa kitanda tu, anaenda paka Mombasa, anaenda kwa ushako, ninaweza usa nini? Mpaka mwingine anaona mimi nikikufa, watu wangapi watakuja kwa matanga, na ibada yangu inaweza kuwaje, na sanduku inaweza kuwa inafanana aje? Yeah? Anaona mpaka picha ya sanduku ya white ndio hiyo. Sasa hiyo anawaza tu anaiona ndio hiyo. Sana sana wamama ndio wa white. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo nafasi yenye unawaza ukijenga ukibomoa, ninaweza kukuadvise, amuka, anza kupraise, anza kuworship, alafu ingia kwa maombi. Utaamka asubuhi utapata Mungu amefungua njia pasipo na njia. Amen. Utaamka asubuhi utapata Mungu amefungua njia pasipo na njia. Lakini wewe una hata sina mahali pa kwenda nini? Ambia Mungu, hii simu yangu ina wateja wangu. Na Mungu, si kwamba hawa wateja hawana kazi ya kunipa, ni madhabahu ya kwetu inazuia. Mungu ondoa. Amen. Lakini kama unategemea akili zako, ndio utang'ang'ana kupigia watu, kuna job, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Lakini ukisoma maandiko uelewe, hautategemea akili yako, utategemea nani? Mungu. Na atafungua njia pasipo na njia. Amen. Wacha kutegemea nini? Akili yako. Akili yako kwa maisha yako iwe na pasenti kidogo, nafasi kubwa mpatie nani? Mungu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Watoto wako wamekulemea, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu,
Sema, mwachie Yesu Ya, mwachie Yesu atawale.
atawale.
Na umwambie Yesu sasa, Nimekuwa nafundisha mtu mmoja jana, tatizo yako ni moja, umetuma Mungu tena wewe unaanza kupiga simu ya matusi, unaanza kupiga simu ya kugombana. Sasa Mungu anaangalia anasema, angelipiga simu angelituma nani? Mimi. Mungu akisha angalia hivyo basi anakaa kando ujitetee. Mpaka ile siku utarudi useme, Jehova ni wewe tu. Ni wewe tu nastahili cheo hicho. Ni wewe tu utabariki watoto wangu. Ni wewe tu utafungua watoto wangu. Amen. Mstari wa 6 ama 5.
Mstari wake wa 6 Umtambue Mungu katika kila ufanyalo.
inasemaje? Mtambue Mungu katika kile Na ile Kiswahili nyingine.
ufanyalo. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Mapito. Sasa rudi kwa ile umtambue Mungu.
Mtambue Mungu katika kila ufanyalo.
Katika kila ufanyalo umtambue nani?
Naye atazinyosha njia zako.
Sasa unaanza kuitengeneza, na wakati unaitengeneza useme Mungu asaidie tu hii kitu itoke kama ile ingine na ikamilike vizuri. Hata wale wanashuka kichwa. Hapana shuka kichwa tu kwa sababu unajua. Ambia Mungu, hii nipe kibali na hii kichwa. Watu wakiangalia kichwa nauliza, hii kichwa ulishonea wapi? Naenda hapo. Amen. Hii meza ulitengeneza wapi? Kwa Lenasi. Naenda hapo. Hii nini? Hii nguo ulishona wapi? Kwa fulani. Naenda hapo. Kwa sababu umemtambua Mungu wakati unaifanya na umeweka Mungu mbele. Na Mungu asifiwe sana. Mtambue nani? Mungu. Kuna watu wanatambua miungu. Amen. Mtambue Mungu. Ukishamtambua Mungu, hautategemea akili yako. Na hurumianga sana wale watu wanasema nilisoma sana ndio kwa sababu niko kwa hii maisha. Bidii yangu ninafanya niko kwa hii maisha. Si bidii yako wala kusoma. Ndio uelewe, si bidii yako na si masomo yako. Unaweza amka asubuhi ukitaka kwenda, Mungu anachapa miguu yako yote, unashindwa kutembea. Unaanza kujifunza kutembea kama mtoto mdogo. Utaenda hiyo kazi yako na bidii yako na nguvu yako. Na ukiwa umetambua Mungu, hata kama shetani alikuwa amekuja ameshika mguu, masaa ikifika mguu inanyoroka, unatembea na unakwenda. Amen. Mtambue nani? Mungu. Mtambue Mungu. But watu wengine wametambua waganga. Wengine wametambua waganga. Wengine wametambua sanamu na miungu. Lakini wewe unayenisikiliza siku ya leo, wewe na nyumba yako na watoto wako, mumtambue nani? Mungu. Yesu ni njia, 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 Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Yesu ni njia, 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 Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Imelda, hata wewe ulikuwa mdogo tu hivyo. Usishangae, hata wewe ulikuwa mdogo tu hivyo. Hao watu wote mnaona sasa hivi wanatembea kwa mpaka mimi tulikuwa wadogo kama nani? Kama huyu. Ndio mwimbaji mmoja ameimba ati khabushe. Wina umanyanga rahana khatoro khalikenda rakhabushe. Ikhabi ino were uwananga. Amen. Hii baraka mwenye anapeana ni nani? Ni Mungu. Nani alijua Wendera atajenga nyumba ya mamilioni? Rakhabushe. Wacha kupambasuke tu. Amen. Walisema ni ndoto, alipoanza kujenga wakasema huyu anaota ndoto. Na wakujua Mungu yuko. Amen. Amen. Naangalianga mtu mmoja, mimi nacheka na akili yangu yote. Hapana, sikiliza maneno ya watu. Nilipeleka Victor private school akiwa class 2. Nilipompeleka nikachukua na dada yake tena nikapeleka akiwa class 1. Mtu mmoja akaniambia, mimi nina mtoto private school yenye umepeleka mtoto huyo, ninahangaika sana mmoja. Na wewe umepeleka wawili, utakosa hata ina panti. Ndio nilishona manguo kushona. Ndio nilinunua mashamba kununua. Amen. Sasa ukasikiliza sauti ya watu, Ukategemea akili za watu, wewe kwisha. Hapana hangaika, weka mambo free. Iende vile itaenda. Nimepata sukuma na kunde ninakula sawa. Nimepata mrenda sawa. Nimepata omena sawa. Nianze kuhangaika ati oh, nimekula omena jana, tena leo nitakula mrenda. Lala usingizi yako yote. Ukiamka ambia Mungu asante. Mungu asante. Vile umeniamsha nikiwa mzima, Mungu ninajua utafungua njia pasipo na njia. Mungu akisema baraka zako ni zako. Akisema tu ni zako ni zako. Amen. Maugonjwa wakati mwingine inakuja ya kupima imani yako. Kukosa chakula inakuja ya kupima imani yako. Utategemea akili yako ama utategemea Mungu? Amen.
Mstari wake wa 7.
Wa 7.
Usijione wewe mwenye kuwa.
Naomba urudie huyo wa 6 tu.
Umtambue Mungu.
Umtambue Mungu Katika kila ufanyalo.
katika kila ufanyalo. Naye atazinyosha njia zako.
Naye atazinyosha. Wewe kazi yako ngumu ni nini? Kumtambua. Kwa kizungu ndio kusema yes, recognize. Umtambue nani? Mungu. Na ukisha mtambua ya kwamba yeye ndio kila kitu. Vitu zangu zote nilizo nazo ni nani? Ni Jehova. Natambua. Watoto wangu wote ni nani? Ni Jehova. Umtambue, naye atanyosha njia yako. 7 inasemaje? Ninaenda nikimalizia sasa.
Usijione wewe mwenye kuwa mwenye hekima.
Usijione kuwa wewe mwenye hekima.
Mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu.
Mwabudu Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Muamini Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Oh, ndio Yesu akasema ukiona macho yako yanakupeleka mahali pabaya na ukiona ni mguu kata. Ndio kujiepusha, ndio hiyo. Amen. Ndio kujiepusha, ndio hiyo.
Itakuwa afya mwilini mpako.
Itakuwa ni afya mwilini mwako Na mafuta mifupani mwako.
na mafuta mifupani mwako.
Nilisikia alikuwa Pastor Jacqueline ama nani karibu wiki 3 imepita akisema ni kama mafuta imeanza kuisha, lakini Mungu anaongeza. Alisema Greece, alikuwa deacon. Alisema ati mafuta imekuwaje? Greece. Sasa pastor, soma huo mstari ukirudia, itakuwa afya mwilini na mafuta mifupani. Amen. Itakuwa afya wapi? Mwilini mwake na mafuta.
Mstari wake wa 9 Mheshimu Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako Yote.
kwa mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Hapo angalia jirani yako. Ambia huyo jirani yako usinifiche. Niambie tu ukweli. Unamheshimu Mungu kweli na malimbuko yako? Amepeana jibu gani? Ametulia. Meaning hajamheshimu nani? Na ndio unaona hii Bible leo ninawafundisha kitu. Hii Bible ama hata storybook kusoma, usisome kapisi kamoja. Soma yote. Sasa ikifika wakati wa kuhubiri unaweza kuhubiri hako kapisi kamoja, lakini hii story nyingine yote iko wapi? Kwa kichwa. Pale mwanzo imetuambiaje? Wafundisha watoto wako kushika, kutii na kushika Amen. Sasa ndio hapo inasema mheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko yako, na hivyo vyote ukivifanya faida kubwa.
Mstari wake wa 8.
Wa 8.
Itakuwa afya mwilini pako.
Itakuwa afya mwilini pako.
Na mafuta mwako.
Wamesema kwa mwili yangu. Ugonjwa itakuandama usiku na mchana, unashindwa hii ugonjwa inatoka wapi? Kumbe haujagusa mahali penye unatakana uguse ndio iwe afya mwilini mwako. Na mafuta iwe wapi? Kwa mifupa yako. Watu wengi wakilia magoti, mimi najua hawa wanalia magoti wamemwibia nani?
Mafuta kirisi imeisha. Si mimi nimesema. Kirisi imefanya namna gani? Imeisha. Kisa na maana na mkasa, hawajamheshimu nani? Aliye juu. Amen.
Amen.
Kuna watu hata akipanda stairs mwenyewe anasikia tu miguu yake inafanya kokokoto kokoto kokoto. Ai, mifupa na huku kuanga hivyo. Huku kuanga hivyo. Kuna mahali unapotelea. Amen. Na kuna kamzee kameenda mpaka hata kushinda Lenasi akitembea. Naenda kwa Lenasi ananionyesha mzee mwingine ni kama rika ya William. Kale kamkamba ulikuja nako kwangu. Si bado kanashona tu. Mashine kako na afya tu kanashona tu. Na milima kanapanda. Tulienda naye kwangu hakulala hiyo usiku, tukienda mpaka mchana yote hakulala, alikuwa busy. Na kana mastori, kanaangusha tu mastori. Akiepa kidogo ameenda huko anavuta sigara yake. Anasema mimi ni Mkatoliki. Catholic tunavuta tu. Utamzuia. Na Mungu asifiwe sana. Kako na afya mzuri mwilini mwake. Na utapata hasa watu wengine miaka kidogo nasikia nini mgongo. Anaenda mpaka nainukia huko kama helikopta. Amen. Tatizo ni moja tu, hajaheshimu nani? Mungu na hajatii. Nikiongelea hapo watu wanaanza kusema na Mungu sasa saidie bishop amalizie tu, asisonge ile ila anataka kusonga. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kama wewe utakosa kutoa tithe, unatarajia watoto wako watatoa aje? Kama wewe utakosa kutoa sadaka, unatarajia watoto wako watatoa aje? Omondi anabeba shilingi 200 anakupatia ni sadaka. Unafika pale na Chinese, naambia Chinese leta hiyo change. Kuna kitu umepanda ndani mwake. Sasa unaleta change ya 100 100. Sasa si hata nataka Chinese anafikiria labda mama ameona sina sadaka anipatie. Pastor anabadilisha moja anaweka kwa mfuko hii, ingine anaweka kwa kibeti. Itabidi Chinese hata akuje ni kama anataka kukuangalia ni nini inaendelea, kuangalia saa ya sadaka naona unatoa 100. Na oh, kumbe ukipewa sadaka si lazima utoe yo. Wewe ukimpatia 20 bob ataenda kule, mwalimu anafundisha, mwalimu anafundisha, mwalimu anafundisha. Saa kidogo ametoka, ameenda kutafuta change. Watu wa duka wanapeana haraka, mtoto anataka change, waenda wagawane sadaka. Ingine kanaweka huku, ingine huku. Na kanaficha hata kwa nyumba hutajua. Amen. Kuna kitu maanza kumfunza. Amen. Haswa sana wamama waanza kufundisha watoto waongo wakiwa angali wadogo. Wale wa ushago. Kamtoto mama ameiba mahindi anaenda kuuza. Mtoto anamuona anasema, mama unapeleka wapi mahindi? Hii yote kushaga. Hii ni kuuza unauza. Nitakuletea mandazi, usiambie mtu. Hata sema usiambie baba, usiambie mtu niliuza mahindi. Anamletea mandazi. Na kweli mtoto hata sema kwa sababu aliletewa nini? Hiyo ni ongo ama si ongo? Sasa kesho yake tena utapata mtoto naye ameiba mahindi anafurutia chini. Anafurutia chini. Ameweka kwa kagunia tu. Sifikira ni wajinga. Kulikuwa na pila wapi hapa? Ameweka kwa kagunia, amefunga kamba, amefunga mguu kwa kamba kwa mguu, alafu anaenda akicheza. Anaenda akicheza, anaenda akicheza. Mahindi inamfuata. Sasa wewe leo hii ni mchezo gani unacheza? Kanafungua, kanakimbia, kanasema mama uliniita. Sina maneno, ni kucheza tu, mwalimu alisema tufanye mazoezi. Tena kanarudi, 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 mama anafurahi, mtoto ameleta style, tena anafunga. Anaendelea, anaendelea. Kifika pale amebeba, ameinua, ameenda. Amen. Mwenye alimpatia daraja ni nani? Mama. Na ndio unasikia mtoto mjinga ni wa nani? Wa mama. Amen. Katano orera oulire. Sasa kumbe ndio watoto wetu wasome na wapita mtihani, lazima tuwafundishe. Ndio wawe na akili timamu, lazima tuwafundishe. Na wakiwa na hekima na kibali, atakumbuka ile mwalimu amesomesha. Kama hujaelewa, watoto maliza mtihani, wakienda kukaa kuna kuanga na kudiscuss. Wewe jibu fulani uliweka gani? Mwingine anajitokeza anasema, kai, mimi kweli nimeona mimi ni mjinga.
Jibu ya namba 3 nilikuwa nayo hapa, lakini nilisahau. Baada ya kujaza tu nikifika namba 13 ndio nakumbuka kai, na hii si jibu ilikuwa ya hapa hii. Na ameweka vingine. Hujampatia kibali, hujampatia akili timamu. Na Mungu asifiwe sana. Huyu hawa watoto si wajinga. Kama mtoto atakumbuka siku fulani tulikula chakula fulani na fulani, siku fulani tukakula gani fulani na fulani, siku fulani ulikuwa umevaa nguo hii, inamaanisha huyu mtoto si mjinga, isipokuwa hajapata kibali. Kibali kimsaidie kushika yale amefundishwa. Amen. Na yule atasababisha apate kibali mama, si baba. I wish sasa watoto wakuja wakae karibu, kila mtoto akae na mzazi wake. Walimu, kila mtoto akuja akae na mzazi wake, ama asimame mahali mzazi wake ako. Wale wadogo na wale wakubwa mmekaa kaa tu. Na Mungu asifiwe sana. Kibali kila mtoto atapata kitasababisha apate kibali na mama, ndio baba afate. Amen. Na atapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Mi usikia nani huyu? Huyu kijana wa Embakasi huyu. Ni kijana kwangu, siwezi sema ni mzee. Mbunge wa Embakasi kijana huyu. Babu Owino anavuta bangi kidogo. Si anavutanga? Ya, anavuta bangi kidogo. But mimi ninasikia uongozi wake ulitokea kwa shule. Akiwa hata kwa shule alikuwa anafanya namna gani? Anaongoza. Na Mungu asifiwe sana. Akiwa hata kwa shule alikuwa anaongoza. Inajua wafuasi wake sijamtusi, mimi nafundisha. Hata hiyo unipeleka kotini hakuna kitu nimeongea hapo mbaya. Naongea kibali. Kibali chako kimetokea wapi? Amen. Na hata kwa kanisa hapo utapata mtu hana marafiki. Si ati yeye ni mbaya, ibada ikiisha tu ametoka, ameenda, sadaka yake ametoa, ameenda. Atauliza tu, Pastor Waweru, Jumapili mlipitisaje? Mimi nilikuwa nimeenda, oh tulipitisha hii, oh ndio hii. Tena ameenda. Enda fata akiwa kwa shule, watoto wengine wanacheza kule, yeye ako tu pale kando, amekaa peke yake. Na Mungu asifiwe sana. Naye utapata mwingine hapa ni kiongozi. Amen. Kiongozi kuongoza watu. Bishop amesema tuchange hii pesa, tusichange. Kwa shule tena alikuwa na fujo hiyo. Ndio ile kibali alipewa ya nini? Ya fujo. Amen. Watu wache tupumzike. Watu wache. Kama ni kanisa hii, kanisa tumeng'ang'ana sana tukajenga tukafika mahali imefika. But ukienda kwa record hutapata hata pesa yake alitoa hapo. Ile mchanga alitoa ni kukaa hapo kama picha watu wamuone fulani ako kwa kanisa. Lakini anajuanga kuongoza watu. Na Mungu asifiwe sana. Kama kuna mama mimi niliweka jina ni Musa. Na hata nikakufa nikienda kwa kaburi najua Mama Lydia ni Musa. Mama Lydia ni Musa. Wewe utaongojea Musa awe mwanaume kama Pastor Waweru hautaona. Hutaona. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ama deacon ama Pastor Waweru atasema na Bishop shangesema mimi niwe Musa ama Aaron. Mbona amesema Mama Lydia? Mama Lydia ana maneno mengi kama Musa. Lakini anainuanga wasemaji na anawaongoza. Amen. Pia mmoja si ati nachukia mtu. Nyinyi wote nawapenda. Lakini nikiangalia kwa kanisa huku hivi, ninaona kila mtu nampatia kazi yake. Naona hata Petro aka hapa. Amen. Na naona hata Kaini ako hapa. Amen. Na naona Musa ni Mama Lydia. Naona treasurer ako. Naona hata msemaji wangu ako. Siwezi kukuambia huyu ni msemaji. Na ninaona hata msaliti yako. Na siwezi kukuambia huyu ni msaliti kwa sababu Yesu alisema tuache ngano na magugu vikwende pamoja. Lakini sasa huyu msaliti utamjua namna gani? Wakati bishop amepeana maono, msaliti huyu anaanza kukanzo hiyo maono. Hakuna haja, hakuna haja, msaliti. Amen. Naye kunatokea na mwingine, wewe wacha hii maono ya bishop alisema iende. Petro takata mtu masikio. Amen. Wacha kutegemea akili yako. Ndio afya ipatikane ndani ya mwili wako na mafuta Ipatikane kwa mwili wako. Unajua afya na mafuta ikikosekana kwa mwili, ukienda kwa daktari utaambiwa tafuta ile dawa ya calcium na kula vyakula vile vinaleta kama maziwa, omena, yes. Si ungesema nini ile ingine, ile ya bushe ile crisps, ama hiyo haiwezi leta calcium, inaleta. Utaambiwa uanze kukula vitu kama hiyo. Naomba Mungu anisaidie niende nikae tu busha wiki 2 na soda kama Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu mama haongei hata haongei. Hata huwezi mpata kwa maneno, hata mkutano ni yake, lakini yeye amekaa tu amenyamaza. Atasema neno moja tu, twende hivi na hivi, na watu wote wanasema sawa, twende. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Amen. Kila mtu ako na nini? Na nafasi yake. Sasa ni wewe utengeneze kama mkutano ujiulize, hii nafasi niko ndani, naweza kuwa namwakilisha Mungu ama shetani? Ukipata unamwakilisha Mungu, endelea. Na ukipata unamwakilisha shetani, kata hiyo njia, badilika. Kwa sababu leo nimekufundisha kitu. Amen. Jifunze kutenda mema na uwafundishe watoto wako, na itakuwa ni faida mwilini mwako na afya mifupani mwako. Amen. Unajua kuna mtu akiamka asubuhi itamchukua muda ndio mwili yake inyoroke. Na mwingine anaamkanga tu chwapo na si ati alifanya kazi akakesha ama nini, hapana. Mwili imechoka tu, hata akitaka kuamka nasikia imekwama kwa kitanda pale. Kuna vitu umekula vile ambavyo si vyako. Kuna vitu umekula vile ambavyo si vyako. But kuna mambo mimi huangalia mpaka nahurumia watoto. Mimi siwahurumii nyinyi watu wakubwa. Mimi nahurumia watoto. Mnasomesha watoto but watakosa kazi. Sababu kuna njia uliingia ile ambayo hukufundishwa. Mama yake alikufundisha vizuri kutoa tithe. Hata ulipoanza kazi wakakufundisha vizuri, wakasema ukipata hii issue yako hii ni ya Mungu. Ukafundishwa vizuri. Na tithe mtu hawezi akapeleka, huwezi kula Serena Hotel ukuje ulipe Blue Spring. Mahali umekula ndio penye unalipa. Unajua nilikuwa na mtu mmoja akaniambia mimi tithe yangu napelekanga kwa kanisa yetu ya nyumbani. Nilimwambia basi kila Jumapili endanga kwa kanisa yenu ya wapi? Ya nyumbani. Sababu ni kama umesoma Bible opposite. Uwezo ukakula Ambassador Hotel uende ulipe Serena Hotel. Ama umekula Serena Hotel ukuje ulipe Ambassador kwa sababu Ambassador ni bei rahisi. Na Mungu asifiwe sana. Afadhali basi wacha ukae nayo tu. Afadhali wacha ukae nayo. Iandikiwe tu huyu mtu atoangi tithe. Aya, kwa sababu ya kanisa ya nyumbani ya kwenyu huko ilikulea na ikakufikisha mahali huko, huko peleka planting seed. Huko peleka planting ama thanksgiving peleka huko, hiyo inakubalika na inaruhusiwa. Na Mungu asifiwe sana. Mheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko yako. Mheshimu Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko. Malimbuko ni ile kitu imetokelezea hata haikujulikana itakuja. Wewe umeikuta tu imekuja. Papu, hiyo ni malimbuko imekuja. Bado mheshimu Mungu kwa sababu ya hiyo. Hapana sema Bishop anajua mshahara wangu ni 7,000, sasa tithe ni 700. Hii ingine ongezea pale ni malimbuko. Si bishop anapokea, ni Mungu aliye mbinguni anapokea. Hautapata taabu yoyote, ni kuibia siri. Utaenda hata miaka 6, hata miaka 10. Lakini itafika mahali utaongana hata watoto kupata kazi hawatakuwa wanapata. Tatizo ni moja tu, kuna mahali unakunia. Na Mungu asifiwe sana. Tatizo ni moja, kuna kitu unapanda na itamea. Na ikimea kuingoa haitakuwa rahisi. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Ataongea tu alafu atamaliza. Mimi na msimamo yangu nakubaliana na wewe 100%. Nakubaliana na wewe 100%. Lakini ninaomba tuwe wazima.
Naomba tuwe wazima, tufike hiyo wakati watoto wanahangaika kazi, useme Bishop, siku hiyo nitakuwa nimezeeka, sitakuwa hata, unajua nimejiwekea kiti nikae, lakini nikajikuta nimesimama kwa sababu sijazoea kukaa. But siku hiyo sasa itakuwa tu umri nalazimisha nikae. Umri nalazimisha. Nikijaribu hata kuongea nasikia hapana. Sasa inabidi tu nikae. Nakwambia sasa, tatizo si kwamba hakuna kazi Kenya. Kazi iko. Lakini kuna uwezekano kuna mahali ulikosea. Enda angalia sasa, wakati ulikuwa unafanya kazi, ulimtolea Mungu ama ulimuibia? Amen. Itakuwa afya mwilini mwako. Amen. Mstari wa 9 unasemaje?
Mstari wake wa 9. Muheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako
kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako Yote.
yote. Hapo ghala zako zitajaa nafaka.
Hapo ghala zako zitajaa nafaka.
Na mapipa yako yatafurika divai.
Yatafurika divai. Mapipa yako yatafurika divai Sasa kile kinafanya ghala ni kama akaunti yako ama M-Pesa yako, vitu kama hizo, ama store yako ya huko nyumbani.
mpya divai mpya.
Kwa kuheshimu Mungu na malimbuko yako, uwe mwaminifu kwa kumtolea Mungu, basi ndio Mungu ataongezea ghala itajaa, akaunti itajaa. Amen. Hata mapipa ya kuweka nini? Unga, mafuta nini itajaa, haitapunguka. Kile kinasababisha hiyo yatokee ni kuheshimu nani? Mungu. Amen. Ukitaka ujue watoto wanakuheshimu ama hawakuheshimu, toka kwa boma wiki moja. Utarudi utapata maajabu imefanyika. Viti imependuliwa vile si vile ilikuwa. Nyasi imemea kumea wafagii nini na nini. Basi utajua watoto kumbe hawaniheshimu. Lakini utapata nyumba imeng'ara. Amen. Hapo ndio mimi husema wakati mwingine wamama muheshimu wazee. Haleluya. Kwa njia gani? Wamama upamba nyumba wakati gani? Sahani mpya hutolewa wakati gani? Na mzee. Kale kamzee tu. Sababu ni mzee, kasahani kamzee tu. Wageni wakikuja ndio meza inatengenezwa, maji moto inachemshwa. Sasa anaheshimu wageni kuliko na hata si mzee, hata watoto wako wa nyumba. Watoto wako wanakulia kwa vitu hivi hivi na masahani ziko pale, na wageni wenyewe hata hujui watakuja siku gani. Watapasua. Wapasua mara ya kwanza, mara ya pili wamezoea. So akienda hata kwa ugeni akipewa hiyo sahani anaishika, anajua hii nimezoea naitumianga. Amen. Hiyo ndio kitu mimi sijui kufanya. Ati naweka nguo kwa sanduku ya safari. Safari yenye niko nayo ni vile ninaamka mimi ni mzima, hiyo ni safari. Ati nimeweka nguo hii ni ya safari. Unaweka sasa mpaka kama mtoto kalikuwa kadogo, kamekuwa kakubwa, nguo bado iko mpya, akajavaa, iliwekwa ya kwenda. Sasa kwa sababu ati kanguo ni kazuri, nilinunua bei kali, wacha avae tu hata kama ni siku moja, mtoto amevaa kanguo kamefikia wapi? Hapa. Na kalikuwa kanafikanga hapa. Tatizo ni nani? Ni mzazi. Ya safari. Nimeweka hii nguo ya safari. Umekula chips na waru, umeongeza mandondo, umeongeza maragwe, umenona, ukienda kuvaa kamekuwa kadogo. Sasa inabakia tu naiangalianga hii nguo yangu, ile siku nitakonda nitaitumia. Siwezi patia mtu, siwezi patia mtu. Tatizo ni nani? Ni wewe. Hukuitumia. Na ungeitumia ungejua ninanona. Ungeanza kupunguka wakati huo. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ashumu tu wageni wakikuja wawe tu wakupate vile unakuanga neutral. Vile unakuanga tu. Mimi husema wakati mwingine nyinyi mnaleta umasikini mkiona. Amen. Wacha diko nilikuja kwako nitumie ile sahani unatumianga, nipate ile vitambaa unapata, ndio hata nikitoka kwa hiyo nyumba nitakuombea maombi Mungu alete vitu vingine mpya. Amen. Sasa tuashumu wewe unatumia ile vitu imeseeka seeka kwa nyumba, imeseeka na ndio yako mbele na nyuma. Alafu juu wageni wanakuja, unaenda unaomba, vitu vinakuja classic. Tukimaliza kukula tunasema Kai, Mungu amebariki nani? Imelda.
Imelda ako sawa kabisa, Mungu amembariki. Hey, huyo Mungu amembariki. Huyo ameenda. Kumbe tumetoka hivi, Imelda anang'ang'ana kuosha vyombo, arudishe huko watoto wasipasue. Na tukienda tupate vitu hivi hivi, tutasema kai Mungu, hata kama mimi Joseph nina shida ya Imelda imekuwa too much. Mungu kumbuka Imelda, umletee sahani. Amen. Sijui kama unaelewa. Wakati mwingine mnaweza mkafanya maombi ikose kuombewa kwa nyumba yenu kwa sababu umefunika white. Mnasema kufunika white. Umefunika white. Wacha ijulikane tu, Deacon ndio huyo anakuja na suti yake kama kawaida. Deacon ndio huyo na suti yake kama kawaida. Ndio kai, Mungu asaidie Deacon apate suti nyingine na kuanga tuna suti. Kisha tunaenda unaomba Eric, unamwambia Eric, unajua hii suti wamenizoea, nipe hii yako niende nayo na wewe uende na hii yako kwa sababu yangu. Oh, Deacon ana manguo. Deacon Jumapili anakuja na hii Jumapili. Lakini ikijulikana yako ndio hiyo tu. Watu wataanza na Mungu amsaidie awe na nini? Na manguo. Nataka kuomba na Yesu mimi.
Nataka